Madebe Company Limited inakukaribisha kupata huduma mbalimbali ikiwemo ushauri juu ya upandaji wa zao la parachichi, upatikanaji wa shamba kwa ajili ya zao la parachichi pamoja na mazao misitu mkoani Njombe kama vile paina pamoja na mlingoti, upatikanaji wa samadi kwa ajili ya zao la parachichi, upatikanaji wa wafanyakazi wa kudumu na wafanyakazi wa muda mfupi, upatikanaji wa mafunzo mbalimbali kwa wakulima wa parachichi. Kampuni hii inapatikana Kifanya katika halmashauri ya mji wa Njombe. Piga simu namba 0767 60 37 23 au simu namba 0759 30 10 67. Kwa mashamba bora ya parachichi pamoja na miche, fika Madebe Company Limited.
Changamoto ili wananchi wetu wa wilaya hii wakazifanyie kazi. Changamoto ya kwanza tulionayo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni wananchi wa wilaya hii walio wengi kujichukulia sheria mkononi. Sheria mkononi kwa maana nyingine tofauti, kwamba wanajichukulia sheria mkononi kwa kukatisha uhai wa maisha yao. Wananchi wa wilaya hii wanajinyonga kwa kiasi kikubwa. Takwimu zilizopo kuanzia mwezi Januari mwaka huu mpaka tarehe 30 mwezi wa 11, jumla ya wananchi 12 wamejinyonga. Sasa sijui ndio utamaduni ama sijui ni nini. Ona wasa wananchi wa Wanging'ombe kupitia miaka 60 hii ya uhuru, hebu tubadilike. Na sababu za msingi wanazotoa, kwa sababu wengine wakijinyonga anaacha ujumbe kwenye shati ama suruali, na wengine wanaume. Kwanza ni migogoro ya ardhi ambayo iko mingi kwenye eneo hili. Mtu ameshindwa kupata haki, wamesumbuana kwenye kijiji ama kwenye familia yake, anaenda kujinyonga. Wengine ni wivu wa kimapenzi, kwamba mke wangu amechukuliwa na mtu mwingine, anaamua kwenda kujitundika. Wengine ni ugumu wa maisha, kwamba mi naona maisha hayana maana, nimeshindwa kuyamudu, anaenda anajinyonga, na sababu ambazo hazina msingi. Ndugu wananchi, maisha yenu ni thamani kubwa, ndio maana Mwenyezi Mungu amewaleta hapa, na Tanzania kupitia serikali yake inaendelea kuwalinda. Tuachane na hiyo tabia, tafuteni ushauri kwa viongozi mbalimbali ili muendelee kuwepo, mtunze familia zenu. Lakini changamoto nyingine ya mwisho ni kwenye zoezi hili letu la uviko. Tulipopata hii chanjo ya